Kimekwisha. Kimekwisha. CCM ya sasa hivi ni ya mapolisi, kwa sababu bila mapolisi haiwezi kafanya hata mkutano. Ni CCM ya wakurugenzi, kwa sababu wakurugenzi ndio wanaowezesha wizi wa uchaguzi. Ya usalama wa taifa, kwa sababu ndio wanaolinda uchafu huu. Chama kinachokamata kiongozi wa mkuu wa upinzani, hicho chama ni mfu, kinabebwa bebwa tu, imebaki kubeba beba tu. Huyu Samia kuna kipindi alimuita mwenyekiti wetu gaidi, akamweka ndani miezi 8. Baadaye kidogo tukawaona kwenye mapicha picha hivi wanasema wanaenda kwenye maridhiano. Watu wakasema kweli maridhiano na gaidi, maridhiano na gaidi. Sasa leo amemkamata aliyekuwa anataka kutuaminisha kwamba watatuongoza kwenye mapendano hayo, wamemkamata leo. Na hii iwe fundisho, tusije kurudia tena kudanganywa danganywa na kudanganyika danganyika. Wamwachie mwenyekiti wetu. Ni aibu ya aina gani ya nchi inayojiita ya kidemokrasia kukamata kiongozi wa chama kikuu cha upinzani katikati ya kampeni za uchaguzi? Kama wanafanya hivi kwenye uchaguzi wa vijiji na mitaa, mwaka ujao itakuwaje? Kimbembe cha mwaka ujao kitakuwaje? Narudia tena, tumkabili. Tumkabili. Jambo la mwisho, nimesema mawakili wetu wasaidie wale wote walioenguliwa. Nataka niwape ushauri juu ya namna ya kushughulika na wale wagombea wa CCM ambao wanataka kuingizwa peke yao, wagombea pekee. Tofauti na mwaka 2019, mwaka huu hata akibaki mgombea pekee anapigiwa kura ya ndio au hapana. Maana yake ni nini, ndugu zangu wa Ilemela na Wanyamagana? Maana yake ni nini? Ukienda siku ya Jumatano ukakuta mgombea wa mtaa wako ni wa CCM peke yake, piga kura ya hapana. Piga kura ya hapana. Piga kura itakayosema sisi tunataka wagombea washindane, sisi wananchi ndio tuamue, msituletee viongozi wa kupachikwa. Piga kura ya hapana kama mgombea yuko peke yake. Nanielewa? Sheria ya sasa inasema hapana zikiwa nyingi kuliko ndio, uchaguzi unarudiwa ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo bado tunaweza tukabadilisha huu utaratibu wa kishenzi anaotuletea huyu mama na watu wake kwa kupiga kura ya hapana kwa wagombea wao ambao wamewabakisha kama wagombea pekee, ili turudi kwenye uchaguzi wa marudio. Sasa ndugu zangu, mimi nimemaliza. Wagombea wako hapa.